Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, lakini pamoja na GIZ, shirika la Kijerumani, tupo katika maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili na unyanyasaji kwa wanawake na watoto. Labda tu kwa kifupi kwa historia, kwa nini siku 16 za kupinga ukatili. Siku 16 za kupinga ukatili zilianza huko Marekani ambapo wanawake walikuwa wakinyanyasika na ndipo walipoamua kutoka na kuanza maandamano ya siku 16 wakiwa kama activism ambao walikuwa wanapinga unyanyasaji na ukatili kwa wanawake na watoto. Kwa hiyo kuanzia hapo ndipo ambapo hizo siku 16 za kupinga ukatili zimekuwa zikiadhimishwa duniani kote. Na sisi kama Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria na GIZ, lakini na Watanzania wote tunaziadhimisha siku hizi kwa kuandaa shughuli mbalimbali ambazo ni za kutoa elimu kwa jamii, lakini create awareness kwa jamii yetu juu ya masuala ya ukatili, lakini namna bora ya kupinga ukatili katika jamii zetu. Siku hizi 16 sisi Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na Wizara ya Katiba na GIZ tumejiandaa kwa namna mbalimbali. Leo tutakuwa na workshop ambapo wanafunzi wetu ambao wameandaliwa katika magrupu mbalimbali. Tuna grupu la wanafunzi wa Legal Aid Clinic ambao ni Legal Aid Providers, lakini tuna grupu la wanafunzi wa Human Rights Clubs. Tuna wanafunzi wa kutoka kwenye Gender Desk, lakini vile vile tuna wanafunzi kutoka Performance Arts. Wote hawa kwa pamoja leo, kesho na kesho kutwa watakuwa na workshop ambayo inawaandaa wao kuwa mabalozi, lakini kuwa watu ambao wataenda kutoa elimu kwa jamii. Kwa hiyo leo mpaka jioni watakuwa katika hayo mafunzo kwa ajili ya kuandaliwa vizuri kabisa kwenda katika jamii kutoa elimu. Lakini kesho tutafanya ufunguzi rasmi ambapo tunategemea Waziri wa Katiba na Sheria atakuwa mgeni rasmi hapa kesho tarehe 6. Baada ya ufunguzi huo rasmi, wanafunzi wetu watatawanyika kwenda wilaya ya Bahi kwa ajili ya kwenda kutoa elimu kwa jamii. Kwa hiyo tutakuwa na hizo siku ambazo zitakuwa ni za outreach, na lengo hasa la outreach ni kwa ajili ya kwenda kutoa elimu kwenye jamii inayotuzunguka.